Korea Kaskazini yarusha mamia ya makombora karibu na mpaka na jirani yake Korea Kusini. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema Urusi imefilisika kijeshi. Na shirika la Human Rights Watch lasema jeshi la Kongo lilishirikiana na kundi la waasi wa Kihutu la FDLR. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi kutumia ndege zisizo na rubani za Iran ili kuyashambulia maeneo ya Ukraine kunaweka wazi kuwa Urusi imefilisika kisiasa na kijeshi licha ya miongo kadhaa ya uwekezaji katika sekta ya ulinzi. Ukraine imebaini kuwa mashambulizi ya Urusi ya hivi karibuni kwenye miundombinu yake yamefanyika kwa kutumia ndege zisizo na rubani zilizopewa jina kamikaze zilizotengenezwa na Iran. Kiev na washirika wake wa magharibi wamekuwa wakiilaumu Iran kutoa ndege hizo. Utawala wa Tehran umekanusha madai hayo na kusema hayana msingi, lakini wakibaini kuwa tayari kwa mazungumzo na Kiev. Urusi kwa upande wake imesema haikuwa na taarifa iwapo ndege hizo zilitumiwa au la. Moscow. Kamanda mpya wa vikosi vya Urusi nchini Ukraine, Sergei Surovikin, amebaini kuwa hali ni tete kwa vikosi vyake kufuatia shinikizo la vikosi vya Ukraine vinavyodhamiria kuyakomboa maeneo ya mashariki ambayo Urusi inadai kuyanyakua wiki chache zilizopita. Hii ni ishara ya wasiwasi wa Urusi katika uwanja wa vita takriban miezi 8 tangu kuanza uvamizi wake. Surovikin amesema hali ni ngumu huko Kherson na kubaini kuwa vikosi vya Ukraine vinaishambulia kwa makusudi miundombinu na majengo ya makazi. Ukraine na Urusi zimekanusha kuwalenga raia, ingawa Kiev imevishtumu vikosi vya Moscow kwa uhalifu wa kivita. Kherson ni moja mwa maeneo yanayokaliwa kimabavu na Urusi na ni eneo la kimkakati kwa maana ndiyo njia ya kuelekea rasi ya Crimea na karibu na mto Dnipro.